Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.
Habari yako mwana SNS na mdau wa kipindi hiki cha Fix You with Kamrin. Karibu tena kwenye episodi nyingine ya kipindi hiki. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Leo mezani nipo na wakili msomi au mwanasheria. Atakuja kutuelezea mwenyewe vinamaanisha nini wakili, mwanasheria, vyote hivyo ni majina yake, lakini mtaani tunawajua hawa kama wakili msomi. Anaitwa Mariam Kisimbe. Yeye ni mtatuzi na msuluhishi wa migogoro ya kifamilia kisheria. Lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojulikana kama Vision of Marriage. Huku anasema anafanya kazi zaidi na akina mama peke yao, wasichana, mabinti, wanawake wote, Vision of Marriage inahusika sana kwao. Kwa karibu sana Mariam Kisimbe, Advocate Mariam Kisimbe. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi kinaitwa Fix You with Kamurin, na mimi ndo host wako siku ya leo. Kwa naamini mambo yatakwenda vizuri. Lakini tumekuja hapa kuzungumzia zaidi mambo ya umiliki wa mali ndani ya ndoa, vile inaweza ikaleta migogoro. Natamani kusikia akiwa anatatua especially kwenye hili swala la mali kwenye ndoa huwa inakuwa vipi, yani kesi zinakujaje na nini inatakiwa mtu afanye ili mambo yawe mepesi, na maswali mengine ya kizushi yatakuwepo kwa sababu ni wakili msomi. Kwa hiyo natamani nipate majibu mengi kisheria juu ya taasisi hii ya ndoa. Karibu sana Madam Advocate Mariam Kisimbe. Sasa unaweza ukajitambulisha vile ambavyo ungependa wadau wa kipindi hiki wa kutambua.
Asante sana Irene, asante SnS kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Mariam Kisimbe, ni mwanasheria, ni wakili. Umesema niseme tofauti yake. Mwanasheria sio lazima awe wakili, lakini wakili ni lazima awe mwanasheria. Wakili maana yake kwamba amemaliza elimu yake ya digrii ya kwanza ya sheria, lakini pia ameenda chuo cha mafunzo ya sheria. Amemaliza pale, sasa ameapishwa pia kuwa mwanasheria.
Kwa hiyo ana muhuri, ndio anasema ana muhuri.
Ana muhuri, huyo ndo sasa anakuwa wakili, lakini mwanasheria anaweza akawa amemaliza digrii ya sheria tu, sasa akaanza kufanya kazi zake za kisheria ambazo zinamruhusu kufanya, kwa sababu ana muhuri, na maana zenye kuweka mihuri hatofanya, kwa sababu haruhusiwi kwenda mahakamani, hatoenda kuwakilisha watu.
Okay.
Kwa kuna kazi fulani ambazo mwanasheria hafanyi, lakini kazi zote za kisheria anaweza akafanya wakili. Iko hivyo yani.
Sawa sawa, tumeelewa wakili msomi, tumeelewa. Kuna lingine la ziada katika utambulisho wako?
Mimi ni mtoa msaada wa kisheria. Ninafanya na taasisi inaitwa TAMWA. Kuna kituo cha usuluhishi pale tunaitwa Crisis Resolving Center. Kuna washauri wanasihi kwa maana ya wanasaikolojia na afisa ustawi wa jamii, lakini pia tuko wanasheria kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Zaidi ya hapo, nina shirika ambalo sasa tunaongea mambo ya ndoa, malezi, umiliki wa mali na kila kitu, kwa sababu ilikuwa huku kwenye dawati la kutoa msaada wa kisheria najikuta kwamba mtu anakuja mara ya kwanza, alafu mkimalizana hapo akiondoka, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvifahamu. Yaani ni mwendelezo.
Na hawezi kwa siku moja kuvijua.
Unaona pamoja na kwamba kanyanyaswa pengine, labda akanyang'anywa mali, labda akafanyaje, lakini ndoa bado anaitaka. Yaani haimaanishi twende mahakamani tukatafute talaka. Kwa hiyo sasa huyu unamuweka wapi? Ukimwambia rudi nyumbani, unaona kuna misingi ameikosea ya ndoa. Kwa hiyo nikajiuliza hawa tunawaweka wapi?
Okay.
Hawa ni vizuri pia niwe na mahali ambapo tutajikusanya kwa pamoja, Sio mimi tu mtaalamu, kuna saa ingine tunatafuta wataalamu wengine kutoka nje, wana saikolojia, watu wanaojua vitu vingi zaidi kuliko sisi, kwa ajili ya kutusaidia kwa pamoja kujifunza namna ya kuishi kwenye ndoa zetu vizuri.
Shukran. Haya, sasa tukija sasa kwenye mambo yetu yaliyotuleta hapa mezani leo, natamani kwa mtazamo wako wewe kama wakili, na kwa sababu uko kwenye mambo ya usuluhishi ya migogoro ya ndoa na utatuzi, kwa hiyo natamani kujua wewe unadhani maono ya mtu kuingia kwenye ndoa yanapaswa yawe nini? Jambo la msingi la kuzingatia.
Maono ya mtu kuingia kwenye ndoa kwa ujumla wake inatakiwa kuwa kutafuta nyongeza na ukamilifu kwenye vile ambavyo yeye hana.
Mm. Mm. Mm.
Kutafuta ukamilifu na nyongeza ya vile ambavyo yeye hana.
Mhm.
Hiyo ndo jambo kubwa. Na mimi naamini kwamba migogoro mingi inatoka pale. Kuna vile ambavyo wewe Irene unavyo.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo mimi peke yangu naweza kuvipata.
Mhm.
Yaani mali inaweza ukaipata.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kila kitu kinapatikana, lakini ni vitu gani ambavyo mimi siwezi kuvipata nikiwa peke yangu, na pengine siwezi kuvipata kwa mwingine yeyote, ni yule tu ambaye nimemchagua. Najua sentence yangu ni kubwa. Yaani ni hivi, hichi kitu siwezi kukipata kwa hawa wakaka wote, ila kwa mume wangu tu.
Mm.
Siwezi kukipata kwako Irene, pamoja kwamba ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, lakini siwezi kukipata.
Mm.
Mali zilikuwepo nyumbani, lakini wanawake tunafanya kazi, wanaume wanafanya kazi. Kunaweza kuwa nazo hizo mali.
Mm. Yeah.
Lakini kuna tukiwa kule watu tunasema hata tendo la ndoa unaweza sinaweza kupatikana kwa mtu mwingine asiwe mke wako ama mume wako, Inaweza ikapatikana.
Exactly. Yes.
Lakini kuna vile ambavyo unavihitaji wewe personally. Mimi ni mtu wa aina gani, Mariam? Mimi ni mtu ambaye nahitaji nikae na mtu anishauri 1 2 3.
Mhm.
Nikae na nikisema ninaolewa ina maana kwamba mume wangu awe na muda na mimi. Awe na huo muda ni upate kwake.
Mhm.
Yaani hata akija mtu mwingine akanipa huo muda bado sijakamilika mpaka huyu ambaye mimi nimemchagua ndo anipe huo muda. Nione anafanya hiki anafanya kile kwa ajili yangu. Sasa niridhike kwamba kweli kafanya mume wangu. Kwa hiyo kuna vile ambavyo navihitaji kutoka kwa mtu special, mume wangu. Na hicho ndo kinachotugombanisha.
Mhm.
Na hicho ndo kinafanya watu watoke nje ya ndoa zao. Anaenda anatafuta huko, mbona ni malaya huyu, ana watu wengi. Sio anaangalia kwa hili ni hamna. Kwa mke wake amekosa. Labda mke yuko na busy na shughuli zingine na nini, yeye anataka mtu ambaye atakuwepo. Sasa bahati mbaya mtu ambaye anaingia naye kwenye ndoa ni mtu ambaye yuko busy sana.
Mhm. Mm.
Wengine wanasema mimi sio mtu ambaye mimi kukaa naye bwana sina muda wa kazi. Wanaume wanasema wao wako busy na kazi tu, muda mwingi wafanye kazi. Lakini pengine mke aliyemuoa anahitaji mtu wa kuwa naye karibu akamshauri muda.
Mm, muda.
Kwa hiyo haupo na muda, na wakati akitokea sasa na yeye anataka afanye vitu vingine, angalie kwenye simu, angalie kilichotokea, asome gazeti, afanye hivi. Kwa hiyo ishakuibia muda. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unahitaji muda ukakutana na mtu wa hivyo, hiyo ndoa itakuwa ni ugomvi mwanzo mwisho, unless huyo mtu amejirekebisha. Kwa hiyo ni vile ambavyo wewe huna. Sasa unatafuta mtu ambaye anavyo.
Mhm. Mhm. Wow. Amazing. Sawa, basi katika kufanya kazi kwako katika usuluhishi na utatuzi wa migogoro ya ndoa, zipi sababu kuu tatu ambazo watu wanashtaki sana kama chanzo cha migogoro? Yani zinajirudia, kesi ikija lazima hiyo, yani lazima hiyo iwemo, lazima hiyo iwemo.
Kwa sasa hivi kitu cha kwanza kabisa ambacho ni changamoto ni umiliki wa mali, kama topiki yako inavyosema, umiliki wa mali, kwamba ukwenda kupoteza.
Mada tulioiandaa. Mm.
Yani mimi sikwenda kwenye ndoa kupoteza, sikuopti ndoa ili nipoteze.
Mm.
Sasa nikifika kwenye ndoa najikuta kwamba siwezi kukua ninavyotaka, sipati muda wa kufanya ama sipati ruhusa ya kufanya ninavyotaka kufanya.
Mhm.
Kwa hiyo kama unajua labda mimi ni huko kabla sijaolewa, labda nilitaka kununua kwamba nikiwa mkubwa niwe na gari la namna hii, niwe ni tajiri hivi, niwe na makampuni, niwe na hivi, si ndio?
Mm.
Ukifika kwenye ndoa unakuta sasa kuna upamoja kwamba tunatakiwa kufanya biashara ya familia, alafu sio ile tuliyopanga kuifanya.
Eh.
Yaani mimi sinajua kwamba labda biashara ya kuuza vitambaa, Biashara ya vitu vya ndani, vyombo na nini, furnitures. Nakuta huku sasa nakutana na biashara nyingine kabisa, ana kampuni labda ya nini wanasema labda na hiyo financial institution, kampuni za kifedha labda ni kwa sasa huku sisi tutakuwa tunafanya biashara hii. Natakiwa kujifunza upya namna ya biashara, na pengine kwa sababu labda sijasoma hayo mambo ya pesa na nini, siwezi kuingia moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo kutakuwa na watu wengine, kwa mimi nabaki nyumbani. Kweli hela ipo, lakini ukamilifu wa mimi kujiona niliyejitaka unakosa. Kwa hiyo natamani sana mimi niwe na vyangu.
Mm.
Ndio tunaanza kuficha hela, tunaanza kufanya biashara za nje nje za kujificha, naandikisha jina la mama yangu, nasema hii kampuni ya mama yangu, kumbe ni ya kwako.
Mhm. Mm.
Yaani inaanzia hapo. Kwa hiyo umiliki wa mali ni changamoto. Hiyo ni ya kwanza. Mgogoro wa pili mkubwa sana ni kutofahamiana. Yani hapo naongelea tabia.
Tabia za wanandoa.
Yani hatufahamiani mapema, ama tukiingia hatuwekezi kwenye kufahamiana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hata kukoroma tu, kuna mtu, kuna muuzi zaidi anasema siwezi kuvumilia.
Mm. Mm.
Kurudi kwa kuchelewa anasema mimi siwezi kuvumilia. Watoto tu watu, yani wanawagombanisha, yani mimi nataka watoto wawili, anataka tamani watoto zaidi ya watano. Kwetu hatukuzaliwa wengi, tuzaliwa mmoja. Kwa hiyo nimepata uwezo wa kuoa, nataka nipate watoto wengi. Mwanamke yeye anataka watoto wawili, wasizidi wawili. Kwa hiyo huyo ataenda kunywa vidonge ama madawa ya kuzuia mimba bila mume wake kujua, ama mume atamlazimisha atumie uzazi wa mpango ambavyo yeye hajataka.
Mm.
Kwa hiyo mara hiyo inawezekana wakatokea watoto ambao hawakutakiwa.
Mhm.
Kwa hiyo wanaanzia hapo. Mara wakitokea ambao hawajatakiwa, huyu anaacha kuwatunza na watunza wale wawili wa mwanzo, huyu anakuwa anamwambia bwana wewe endelea naye, si mtoto wako, ama sangine anakupiga kimya kimya. Akamwambia mpeleke shule unayotaka. Ada hakuna. Unashangaa wanasoma shule ada milioni 2, huyu anakuambia mpeleke shule ya kawaida ni wako wako. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni changamoto, kutofahamiana kwenye tabia.
Mm. Kufahamiana.
Lakini changamoto ya tatu ambayo na yenyewe ni kubwa sana, kutoacha yale mazingira ya ulikotoka. Na yenyewe imekuwa ni changamoto. Yaani mume anaingia na ya nyuma kwao, lakini na mke naye anakuja na ya kwao, alafu hakuna ambaye yuko tayari kuacha kwamba sasa naanza na huyu, tunaanza na moja, tunafuta vya nyuma.
Mm.
Kwa hiyo huyu atasema mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani kwetu na wadogo zangu 7, lazima niwasaidie hiki na hiki na hiki. Mume yeye anasema lazima tupange pamoja, kwa tutawasaidia kwa mipangilio yetu. Yaani watakuwa ni second option. Lakini cha kwanza sisi tunatakiwa kutafuta mahali pa kuishi, nitafuta huko.
Mhm.
Sasa mimi wadogo zangu lazima wasome. Ama anasema mimi Dar es Salaam naleta wadogo zake 4 5 wanakaa. Unaolewa nyumba unashangaa na mashemeji mawifi. Sema wote hawa ni wa kwangu, sisi tumelelewa kwa umoja. Kwa hiyo sasa hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu unakutana na mazingira ambayo wewe huwezi kuyabadilisha. Ni kweli una mzigo nyumbani, sasa unamwacha nani? Nawaacha wazazi, nawaacha wadogo zangu, namwacha mume. Kwa hiyo akiona imekuwa ngumu ngumu na hivyo wanawake siku hizi tunajiweza, naona kwamba ngoja niachane naye.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni mazingira matatu.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako nadhani ni jambo zuri mwanamke kujiweza,
Ni jambo
kujitegemea kiuchumi, fikra, yani kuwa na uwezo wa kujitafutia.
mimi naona ni jambo zuri sana.
Mm.
Ni jambo zuri sana. Lakini tuna kazi ya kwenda sisi kama wanawake.
Mm.
Tuna mwendo mrefu sana kuwaaminisha wanaume wetu wa Kitanzania kwamba kujitegemea ni muhimu.
Mm.
Unajua Irene, kuna ile tunasema ni hela ninazo, napata mshahara, hajakuzuia kwenda kazini, lakini anakuzuia kwenye manunuzi.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani huna uwezo. Sasa umepata mshahara si upo milioni zako 3.
Mm.
Lakini uwezo ukasema leo nanunua kabati zuri.
Mhm.
Kwa sababu unajua tumetofautiana mtazamo. Mimi natamani niweke nyumba yangu nipambe. Kama unaharibu pesa. Hivi vitu vyote hivi hatutakiwi kuvifanya. Tunatakiwa yani hapa tuishi hivi vitu jibane ili tuje tujenge gorofa. Sasa unaona yani mpaka huko na kesho. Mimi natamani yani ni hivi na hivi. Kwa hiyo vyote hivyo ni changamoto kwamba anaweza akakuacha uende kazini, akakuzuia, ambao hapo wengi tunadondokea hapo kwenye kukuacha ukafanya matumizi yako unavyotaka, ukaamua hela zako zinavyokuwa na kila kitu. Ndio maana wanawake wengine wamedondoka pale, anachukua hela zote anamkabidhi. Na yeye Anaenda kuwaunga wengine ama anafanyia shughuli zingine, lakini wengine ndo hao ambao sasa wanazuiwa kwenda, anakuwekea mipaka, kazi hii haikulipi, kazi hivi hivyo, ama achana na hii kazi, nitakufungulia biashara, unaiacha alafu huoni hata biashara imepita wapi.
Mhm.
Kwa hiyo kujitegemea ni vizuri.
Kwa hiyo nataka turudi hapo kwenye swala la umiliki wa mali. Kwa mfano, mi nimeolewa na mume wangu na pengine labda mimi ni mama wa nyumbani, sifanyi kazi, sifanyi nini, labda tumejenga pamoja, tumefanya mambo mengi pamoja, ikafika mbele sasa mambo yakawa si mambo. Kwa sasa mimi kama mama wa nyumbani, sheria inanisaidia vipi kupata haki yangu kwenye labda mali? Kwa sababu mimi sina risiti kusema nilinunua simenti, yani sina ushahidi wa kitu kinachoonekana kama mchango wangu kwenye hicho kitu tulichokifanya, lakini nilikuwepo.
Uzuri. Okay. Uzuri ni kwamba sheria ya ndoa
Mm.
imeko wazi kwamba mali zozote ambazo zimechumwa mkiwa wote ni za kwenu,
Mm. Mm. Mm.
japo kunatakiwa kuthibitisha. Sasa kile kitu cha kuthibitisha kile ndo inakuwaga ngumu, lakini tunaweza kuirahisisha.
Kuthibitisha pale. Mm.
Kusema ukweli, kuthibitisha ni ngumu, na wanaharakati wa maendeleo ya wanawake tumekuwa tukikihangaikia hicho kifungu kiondolewe, kwa sababu si nyumba imejengwa nipo.
Mhm.
Sasa nina sababu gani ya kuthibitisha? Nadhani cheti changu cha ndoa kingetosha kuthibitisha. Kuna kesi ya Bibi Hawa Mohamed waliwahi kuamua hivyo, ni ya zamani sana, mwaka 83, kwamba hata mchango wa kupika wa hali, maana kwamba mchango wa hali, maana kuna mchango wa hali, kuna mchango wa mali.
Mhm. Mm.
Sasa ile kesi ilisema hata kazi za nyumbani ambazo ni mchango wa hali, kupika, kufua, vitu vyote hivyo ni sehemu ya mchango na mnatakiwa kugawana nusu kwa nusu. Lakini sasa bado sheria imesema unatakiwa kuthibitisha. Kwa hiyo kinachotokea mahakamani ambacho wewe sasa ndo uko hapo ni kwamba anayekuja kuthibitisha na risiti huyu anapewa kipaumbele zaidi. Maana kuthibitisha maana kwamba anakuambia leta ushahidi.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa yule anapewa kipaumbele zaidi kwamba okay, nilinunua, nilikopa hela. Maana wanaume wanatupigaga na hivyo. Yaani mimi navyo, labda mtu anavyoenda kufungua kesi, yeye anakuja na makablasha ya benki, alikopa milioni 100 kipindi cha hiyo nyumba kinachoendana na ile hati ama ile hati ya manunuzi kwamba kipindi hiki mimi nilikopa milioni 100.
Mm. Mm.
Sasa na wewe unajua mume wangu alikopa. Na wanawake hatujuagi kuongopa walio wengi ambao kweli ndoa wamedhamiria.
Mm.
Anasema kweli mume wangu alikopa, lakini wakati anakopa ni biashara yangu ya saluni ilikuwa inatu fanya tule, watoto waende shule.
Mm.
Yaani nafanya hivi shughuli vidogo vidogo vya nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo yeye walikuwa wanakata mshahara kiasi fulani. Hivyo. Sasa kudhibitisha yanayoyasema wala hahitaji risiti, inahitaji uelewa.
Kwa nani? Judge sasa na.
Inamhitaji yule mwanamke aelewe kwamba natakiwa kwenda kusema nini.
Mm.
Kwa sababu mchango wa tendo la ndoa hauwezi kuutolea ushahidi mahakamani
Mm. Nishakuelewa. Mm. Mm.
zaidi ya maneno.
Mm.
Sasa ni namna gani wewe unaweza ukayatengeneza yale maneno mpaka jaji ama hakimu hakakuelewa kwamba kweli hapa inatakiwa 50 kwa 50 ama 70 kwa 30. Hiyo sasa ni wewe una uwezo gani wa kuzungumza.
Wa kuzungumza, kujieleza.
Kwa sababu hata akisema nilikuwa naamka asubuhi niko nyumbani, yeye anaenda kazini.
Mm. Mm.
Lakini tangu asubuhi alivyoamka, mimi nimeamka wa kwanza, nimemwandaa yeye, nimewaandaa watoto, nimejua wanaendaje, nimewatoa ndani, wameenda huko makazini, nimefanya shughuli zote, jioni amerudi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote vile ni mchango hata kuliko ambao yeye ameleta hela. Ukiangalia tungetakiwa kulipwa.
Eh.
Yaani ingetakiwa kulipwa. Hiyo ni zaidi hata yeye ambaye anaenda. Wewe utalipwa shilingi ngapi kwa kazi za nyumbani unavyozijua pale? Yaani zote zote usifanye ile tunamwachiaga binti ama kijana wa kazi.
Mm.
Wewe fanya zote, mpe huyo mtu. Kwa hiyo ndio mchango wa hali, lakini je, tunaweza kudhibitisha? Tukifika mahakamani tumepanic. Na wanaume wana tabia ya kumsia, na saa nyingine una hela, yeye ameweka wakili, wakili anakupiga swali moja baya.
Mm. Hisia.
Unajua maswali mabaya naomba nisiyataje hapa.
Mm.
Nakwambia swali baya ambayo yani mume wangu huyu mimi kuniletea mtu akuniuliza swali kama hili, unapata hasira na nini, unasema basi chukua vyote.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ndio kinachotokea, lakini huwa tunasema na tunasisitiza na ni wito wangu kwao kwamba kabla hujanyanyua miguu yako umefikia kwenye talaka, ndio ni bahati mbaya, hakikisha unapata mtu mwanasheria anakusaidia kwanza, na kama huna, kwa sababu wengi wanakuwa huna hela eh.
Wa kuzungumza.
Ukienda kwa mwanasheria ambaye yeye ni anafanya, ujue sio wote ambao wanafanya kesi za ndoa. Kwa hiyo sio kasema na mwanasheria rafiki jirani yangu, yeye ukimwambia twende mahakamani, kumbe hicho kitu mlitakiwa kukaa mzungumze, pengine liishie hapo hapo. Lakini yeye anachokiona ni mahakamani kwa sababu yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo atakwambia nikusaidie kupeleka mahakamani, utanichangia nauli kidogo, utafanya kidogo. Ya mwanasheria ni kubwa.
Yeah.
Ni kubwa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo anatakiwa kwenda kwa mtu ambaye ana uwezo kwanza wa kumsaidia kujua amekosea wapi, na hiyo kesi yake ikachambuliwa, tunaweza tukapata nini mahakamani. Kuna kupata na kupoteza, na ukipoteza itakuwaje, na ukipata unachokipata kinakuwaje. Kwa hiyo mnachambua kwanza kabla hujaenda. Lakini kusema kweli, wanawake wanadhulumika kwa ajili hiyo, kwamba anashindwa kuongea.
Kwa hiyo washtaki wengi ni wanawake,
Sasa hivi na wamekuwa na wanaume pia, lakini asilimia kubwa ni wanawake.
asilimia kubwa ni wanawake.
Asilimia kubwa ni wanawake. Na si wote ambao wanaenda kwa ajili ya kutafuta talaka. Kumbuka, mtu mwingine anajua mahakama ipo kwa ajili ya kumsaidia. Mimi kesi nyingi zinapita pale kwangu. Halishakuja, lakini sasa haji wakati anaenda, anakuja vikishanga huko mahakamani vishashindikana. Kwa ndo anafika labda anaenda kwenye rufaa, labda kesi imeshaisha, ndo anajiuliza nifanyeje. Fasema mimi sikwenda kutafuta talaka. Mimi nilijua mahakama itanisaidia kupata haki yangu.
Kusuluhisha.
Sasa kule mshapita baraza la usuluhishi la kata lile la ndoa, vilishindikana.
Kabla hapo Damaliam, labda twende utupe sasa mchakato, yani tukishaingia kwenye migogoro kwenye ndoa, mtu anatakiwa aanzie wapi? Kwa sababu nafikiri watu hawajui hapa pa kuanzia, aanzie wapi, ndio maana wanatapatapa, atenda huku, atenda huku, atenda huku, anarudishwa huku, anatoka, anarudishwa tena huku. Kwa hiyo hatujui mambo yakishakuwa hot wapi pa kuanzia, na pengine kweli kama unavyosema mahakamani tunaweza tusifike, kumbe linasuluhishika linaisha. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Tukishaona kwanza hii migogoro ya kila siku isiyoisha.
Kwanza kuanzia mimi wanatamanigi niwaambie kwamba anzia kwa mtaalamu wa sheria, alafu muulize kwamba unavyoiona, msimulie, alafu mwambie mimi kabla hatujafika mahakamani, mimi nataka uniambie kwa unavyoiona hii kesi naishinda. Yaani anzia tu hapo. Yaani unavyoona hii kesi naishinda, mwanasheria utaweza kwambia, kwa sababu pia na yeye ukimwachia kesi yako ndo kazi yake ya kwanza atafanya, nifanyeje nishinde hii kesi. Kwa hiyo pale utajua nina ushahidi fulani. Kwa hiyo naye atakuuliza unataka upate nini? Mimi nataka nipate hii nyumba nusu kwa nusu, kama mnavyoambiana mitaani kwamba napata nusu kwa nusu. Sio lazima. Unaweza ukapata 20% tu ya hiyo nyumba. Kwa hiyo nusu kwa nusu ni ulijenga mkiwepo, uliukuta au uwanja niliukuta, hapo ujue hata 30 zimeshakata. Yaani kitendo cha kusema nilikuta uwanja maana kwamba 30 zimeshaondoka. Lakini mtu anaweza kukwambia mimi hii nyumba nimeikuta, lakini nimeongeza hiki, nimeongeza hiki, nimeongeza hiki. Sasa kuna ushahidi uliongeza? Nilifanya hiki. Sio lazima uwe na makaratasi. Kuna ushahidi mwingine unaeleweka tu. Kwa hiyo atakwambia, mtaelezana pale, utajua hii kesi naiendea vipi na naweza nikaiacha vipi. Sasa baada ya hapo kuna kazi ya kujitafsiri wewe mwenyewe. Huyo mwanaume unamtaka, mwanamke unamtaka, maana wengine anamtaka mtu wake lakini anataka mali. Yaani anavitaka vyote. Yaani na mume unamtaka, lakini hata hiyo mali unaitaka.
Anataka apewe mali lakini
Kwa hiyo labda pengine ulichokitaka mahakamani ni mahakama iseme bwana nyinyi naenda mmiliki wote kwa pamoja. Kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo atakwambia mwanasheria hutokipata huko. Huko cha kwanza utaomba talaka ndo mgawanyo wa mali utafika. Yaani hatuwezi tukaruka tukaenda kwenye mgawanyo wa mali kama hamna talaka. Kwa hiyo ukikumbuka kumbe talaka inakuja. Basi subiri kwanza. Wananipangaga pale. Subiri nitakuja, na harudi tena. Alafu baada ya muda bwana tuliendelea. Baada ya kuambia kwamba hakuna mgawanyo wa mali bila talaka, ni utokaa uone. Cha kwanza ni talaka, alafu ndo tunagawana mali. Kwa hiyo ni swala la kujua hivyo vitu kwamba vinaendaje.
Akishaelewa hivyo naona ngoja nikang'aa, akishafikiria na hali yake vizuri. Lakini pia kuna kujiuliza, ninaondoka naenda wapi? Kwa sababu kesi unaifungua leo sio kwamba unaondoka leo. Kesi inaweza kakata mwaka mzima mahakamani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ule mwaka mzima wewe utakuwa unaishi wapi? Huyo mtu unaishi naye vipi?
Mm.
Maana mko ndani, utakuwa unapika mnakula, utaondoka kwenu, umejipangaje?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mnazungumza hivyo vitu vyote, baadaye naona basi naambia shusha hasira kwa sababu hakupigi. Kuna yale mazingira ambayo lazima uondoke.
Mm.
Kuna mazingira ambayo Irene unakaa tu.
Mm.
Unaamua unatafuta mbinu za kuishi na huyo mtu.
Mm. Mm. Wow, mambo ni mazito. Haya, basi sawa da Mariam, tumeelewa. Kwa hiyo ni vizuri kupata uelewa kwanza kabla ya kukurupuka kwenda mahakamani. Kule ni kuvunja tu kule.
Kwa sababu kule ni kuvunja, na tukiwa tunaenda kwenye ndoa unajua hatujifunzi kuachana.
Of course.
Hakuna aliye ndoa, hakuna anayeingia kwenye ndoa ili akaachike ama akaachane naye.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hatujifunzi hivi vitu. Ndio maana kila siku ni kujifunza, ujifunze. Ukiambiwa umiliki wa pamoja maana yake ni nini?
Mm.
Sheria inatafsiri vipi huo umiliki wa pamoja?
Mm.
Mchango unakuaje wa kwako kwenye hilo? Kwa sababu hii inatupa pia na uwezo Irene wa namna ya kuongea na mume wako.
Mhm.
Mimi nikiwaambiaga wanawake tunaogopa, atasema unaona mimi nitakufa kesho.
Mm.
Tafuta ile confidence, tafuta pia kwamba nawezaje kuongea na huyu mtu akanielewa. Mimi huwa namwambiaga mume wangu, mimi ukweli hela naitaka na mali naitaka, na nyumba hii mimi ikiwa na majina mawili, sio kwamba nataka wewe ufe, lakini najisikia raha, yani amani.
Mm.
Duniani tumekuja kutulia, unajua eh? Yani najisikia amani, yani sio kwamba nakutakia wewe ufe, hapana, lakini najisikia amani kweli, yani nikiona tu majina mawili hapo, yani mimi nasikia amani.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama unanipenda, wewe si nipe amani tu hiyo basi, nipe amani. Wewe andika tu majina yangu mimi na la kwako basi, amani inakuwepo. Kwa hiyo mnajadiliana hivi vitu, japo so wote wenye uwezo huo, lakini tunatakiwa kutafuta huo uwezo. Kwa sababu mume wako sio adui. Kwa nini tusizungumze sasa?
Mm. Mm.
Tunakaa tunazungumza.
Yaani kwenye swala la kuzungumza especially mambo ya mali huwa hapana litaga ukakasi kidogo.
Tutafika, lazima tufike.
Yaani kukaa eti tukaongelea ehe. Kwa hiyo kwanza nataka niulize, ni vibaya mtu kuwa na kuwa kwenye ndoa alafu akawa na mali yenye jina lake kwenye swala la umiliki?
Changamoto.
Kwa sababu labda nimenunua gari likawa na jina langu, kuna ubaya au
Hakuna ubaya, lakini ni la kwenu. Sheria inatafsiri kwamba ni la kwenu. Yaani hamna ubaya.
sheria
Wewe leo likaa kwa jina lako hilo gari. Lakini kwa lolote, kwa maana ya talaka, hiyo gari
inahesabika kama mali ya kwenu?
ni ya kwenu, kwa sababu hata mume wako si aliweka mchango wa hali kwako. Tunakuona umependeza leo umekuja studio kwa sababu yeye yupo. Kwa hiyo na yeye ni la kwake. Alikusaidia kulipata kwa sababu alitengeneza akili yako. Kwa sisi Waislamu tunasema kwenye ndoa tunaenda kufuata utulivu. Kwa hiyo ule utulivu ule aliusababisha mpaka wewe ukaweza kupata gari. Kwa hiyo basi na yeye ana asilimia zake kwenye hiyo gari. Kwa hiyo ukasema ni ya kwangu, Ndio maana ukitaka kuiuza.
Hata kama inasoma jina lako.
Ukitaka kuiuza itabidi ajue. Sio anaamka asubuhi gari hamna. Ukifanya hivyo atasema basi wewe hujanitii, hujaniheshimu na hujanyenyekea, kwa sababu mimi kama mume nilitakiwa kufahamu. Naweza nikaiona huko nje nikaenda kukamata gari ya mke wangu, kumbe ushaiuza. Sio ili nitende nasoma Juma sio nani. Mimi naenda kugombana na watu kule, najua gari limeibiwa. Kumbe Kwa hiyo kunakuwa na ninatakiwa kuwa la kwenu wote.
Alright, kuna kitu nataka nielewe kwa manufaa ya vijana. Kuna staili hii ya sogea tukae siku hizi. Sogea tukae, watu wanakaa mpaka wanakaa tena. Sasa hii kisheria imekaaje? Kwa mfano especially labda mmoja ameondoka, afu unakuta ndo wameshakaa, wana watoto, wamechuma mali pamoja, lakini hawana cheti cha ndoa. Sogea tukae imekaaje kwenye sheria?
Sheria ya kwenye sheria Sogea Tukae imetamkwa kama dhana ya ndoa, kwamba kuna ndoa ya dhana kati ya wawili hao pale ambapo watakuwa wamekaa ndani ya pamoja kwa miaka wanasema zaidi ya kuanzia miwili kuendelea, sio miezi 6.
Kama ambavyo huwa tunakubaliana huko.
Ndiyo tunasikiaga miezi 6.
Sio miezi 6. Miezi 6 si inaweza jamani kidogo tu kwa jirani ukarudi miezi 6. Kwa hiyo ni miaka 2 imesema ndo kuna hiyo presumption of marriage. Inatokea mmekaa ndani ya pamoja kiasi kwamba majirani hata mtoto mdogo akiulizwa atasema huyu ni mke wake yule na yule ni mume wake yule. Kwa sasa hapo haitavunjwa ndoa, lakini wataangalia sasa ule mchango wa mali iliyotokea ndani ya hiyo miaka 2. Changamoto ya sogea tukae, vitu vingi vinafanyika kisiri. Kwa sababu tuna ile sio mke wangu, sio mume wangu. Kila mtu anawaza kesho anaweza kawa ameondoka. Kwa hiyo anayenunua gari, na mara nyingi mimi ndoa za sogea tukae naonaga kuna mmoja mjanja zaidi. Mimi ndo huwa anavyoona. Awe mwanamke awe mwanaume, kuna mmoja mjanja zaidi ambaye anafanya vyake peke yake, huyu mwenzake ajui.
Yaani kwa hiyo issue ni kwamba mwenzako asipojua hiyo so issue.
Sasa thibitisha nini kule? Maana kesi za ndoa ni kesi za madai. Kwa hiyo huwezi kudai kama hujui ambacho unadai. Yaani huwezi unadai nini? Sasa kama alinunua viwanja, na sio tu hata unaweza kuwa unajua kabisa alinunua viwanja mahali fulani, alijenga nyumba mahali fulani, lakini hajawahi kukupeleka, hupajui, wewe unasikiaga tu kwenye simu, ujenzi unaenda kama mimi kwangu ujenzi nitakupeleka. Tutaenda. Tutaenda. Miaka miwili nakata, mwaka wa 3, mwaka wa 4 unaona hapa hamna kinachoendelea. Watu wenzako wanakuambia nenda kadai bwana, mahakamani si unajua tena. Hii ni ndoa kabisa. Naenda.
Kwa kijana akikaa na mtoto wa mtu kwa miaka 2 kuendelea, huyu anahesabika kama mke wake.
Mke wake.
Habari kufikie. Ndugu yangu naye nitazama. Kama umekaa na mwanamke wa mtu miaka 2, basi huyo ni mkeo.
Yeah.
Na wakienda mahakamani anapata haki zake safi.
Anapata Anapata kabisa, hata hizo 50 kwa 50 anapata. Maana sisi zimetafutwa, ila kwa vile ambavyo vimetafutwa wewe ukiwepo. Vimetokea wewe ukiwepo. Kwa hiyo mtagawana mpaka makochi, mpaka vijiko, mpaka dawa za meno kama zipo.
Hivi wanagawanaga kila kitu kule.
Kila kitu. Labda usipokitaja. Lakini ukitaja kwamba tulikuwa na vyombo, tulikuwa na makabati ya vyombo matatu, sijui tulikuwa na pikipiki tatu, sijui tulikuwa na vijiko, tulikuwa vitagawanwa. Yaani kama hata ichoki. Itawagawanyisha kabisa. Kwa sababu isichotaka ni kwamba kuendelee kuwa na mgogoro, kuwe na amani. Kwa hiyo itagawana, hivi vyako, hivi vya kwako.
Wakati hapo ndo mnatengeneza mgogoro sasa.
Kila mtu anaenda kufanya maisha.
Kwenye mgao hapo.
Kwenye mgao sasa ndo changamoto.
Kwenye mgao ndo mnatengeneza changamoto.
Lakini wanagawiana kwa sababu ni anayegawa ujue sio wewe tena. Sio wewe tena. Kuna watu maalum kule mahakamani ambao watapewa hiyo kazi, nenda kagaishia wao.
Kwa mimi nikija mahakamani nikasema tulikuwa na gari 3, tulikuwa na nyumba 2, tulikuwa na hiki na kile, jaji atathamanisha zile, si ndio?
Yaani ni hivi,
Anatafuta thamani yake.
sio yeye anayetafuta thamani. Ni kesi ya kuthibitisha kishaisha. Kuna kesi ya msingi ya kuthibitisha haya mambo kwamba kweli kulikuwa na ndoa, ndio. Kweli kuna mgogoro, ndio. Kweli mgogoro unaweza yani huu mgogoro wenyewe wanasema una uwezekano kwamba huu mgogoro unasababisha ndoa kuvunjika. Maana kuna migogoro mingine haipelekei ndoa kuvunjika, ni migogoro ya kawaida, lakini kuna migogoro ambayo unauona kabisa kwamba haya yaliyotokea yanasababisha ndoa kuvunjika na yapo kisheria. Yapo.
Kuna vitu vikitokea vinasababisha
Vipo uzinzi umetelekezwa, labda mmoja wapo amefungwa miaka 5, miaka zaidi ya 5 ngapi huko magerezani huko, kwa hiyo uko peke yako.
huko gerezani.
Yaani viko vipengele vingi, lakini kuna ile kuzini ndio huwa ni kubwa, kwamba mtu amezini na amethibitisha, na hiyo ndio imekuwa ikisababisha talaka ziwe nyingi.
Hiyo mbaya hiyo.
Kwa sababu si uzinzi si upo. Si unajua uzinzi kwa mtu kwenye jamii yetu ni kawaida.
Uzinzi manake si amechepuka.
Vimeseji. Kwa hiyo hivyo na pia vinathibitisha, kwa sababu message mbili alikuwa anaongea na ile ni mume wangu. Zinaonyesha kwamba alikuwa na mapenzi, anamuita mume wangu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anamuita mume wangu, sasa nitasema hajazini naye.
Kumbe nikipata hizo message ni ushahidi.
Kwa hiyo ukipata hizo ndio hiyo ambayo wanawake sasa wanakuwa akishaonyesha hiyo, mahakama inaona kumbe hii ndoa imevunjika kiasi kwamba haiwezi kurekebishika. Kuna uzinzi, maana sheria imesema.
Se, sheria nimeipenda.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ikileta changamoto sana hicho kipengele cha kwamba
Yaani kama ndio hivyo zitavunjika nyingi.
kwa hiyo vikishathibitika hivyo, mahakama itasema hii ndoa imevunjika kiasi kwamba haiwezi kurekebishika, hawa wana mali hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mtaenda kwenye kesi ya utekelezaji. Kwenye utekelezaji tunaenda kuthaminisha sasa, ambavyo vinagawanika.
Ambaye anaweza kumlipa mwenzake, kwa sababu kuna mtu mwingine baada ya thamani ile, kama ni ardhi wataenda kwenye watathmini ardhi waliothibitishwa kisheria, wanasema hii nyumba ni milioni 20, milioni 20. Inaletwa tena mahakamani. Mahakamani sasa ndo wanaanza kuwagawia sasa. Watawauliza kuna wakumlipa mwenzake, hii amlipe ili mwenzake amwachie. Kama hayupo, wanaitwa madalali, wanaingia kazini, wanauza hivyo vitu ambavyo vinauzika, vya kugawanyika, vyombo vya ndani vinagawanywa. Mchezo unaisha.
Mambo ni mazito. Na natamani kujua kwenye makesi kesi yanayokuja huko, na kuna wanaume ambao wanaletaga kesi, wanaume walio kwenye ndoa
Wengi walio kwenye ndoa wengi
wanashtaki.
wanachoshwa, kwani wao si binadamu? Wanachoshwa. Wanachoshwa. Kuna wanao kama sisi kituoni kwetu, kituo cha usuluhishi, kuna wanaokuja tu kwa ajili ya kutaka tu muongee na mke wake.
Lakini wao hawajagi kuvunja, wanatafuta suluhu.
Kuna wanaovunja kabisa, kuna wanaovunja. Anakuja sema simtaki kabisa. Wewe vimenoga huko nje. Tena wanaume ndo wanavunja kabisa sababu za msingi. Mimi naona wanawake ndoa zao zinavunjika kwa sababu za msingi. Ukiniambia mimi, yani kwa tathmini yangu, lakini personal, wanaume wengi akinogewa na akapata mwanamke wa nje wa kumpanga vizuri, anayejua aanzie wapi, wanakuwa zinavunjika kwa namna hiyo.
Ananyosha.
Ananyosha. Maana akija wewe umechukia kule, akienda anabembelezwa. Akija wewe watoto hawajala, hayo mambo ya kubembeleza saa ngapi? Lazima umuulize, jamani, hata unga uko wapi? Ya wewe bwana, wewe unajuaga hela tu. Anageuza kama na gari anageuza nayo, kama alikuja na Uber anageuza nayo. Anarudi alikotoka.
Anaondoka.
Baadaye anasema bwana huyu amenichosha na nini hivyo. Anaenda nafungua tu kesi ili muachane vizuri. Lakini ambacho sasa wito kwa jamii na wanawake hasa wengi wajue, mwanaume akitaka kufika hapo anakuwa ameshajipanga. Swala la mali, wanaume mnisikie, mna tabia ya kuficha vitu. Wanaume ni wajanja sana. Yaani anaficha, anavibadilisha. Si nyumba hii anaiuza mapema. Mapema kabisa. Sasa iliuzika, unajua ndoa inaanza kuvunjika pale mahakamani ilipovunjika. Kwa hiyo iliuzwa hii, ulijua imeuzwa, ulijua imeuzwa, tena tuligombana gombana kidogo, basi ulijua. La sivyo kamfungulie kesi nyingine ya madai huko. Kwa hiyo sasa nani atafanya hiyo vitu? Kwa hiyo wanawaigi anaviuza na vitu anavibadilisha, na wengi wauze, anabadilisha tu umiliki, anabadilisha, anabadilisha, nimeuza, nimefanyaje sasa? Nilikuwa naumwa sana, mama yangu alikuwa ni mgonjwa sana, baba yangu alikuwa naumwa, anatafuta tu sababu yoyote. Kwa hiyo niuze nyumba yangu nimtibie baba yangu mimi. Kumbe baba alishaumwa miaka mingi, mke anakuja nakwambia, yani huyu baba alishaumwa miaka hata 10, mimi nimeolewa hii ndio baba anaumwa. Hii nyumba imeuzwa, lakini sasa nani ana? Kwa hiyo unakuta vimebadilika kwa namna hiyo. Kitu ambacho wanawake tufanye. Kwa hiyo mpaka unakuja kwenda kwenye utekelezaji, hamna.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Sawa, angalia nguvu zako hivyo ambazo umeharibu. Si ungekuwa unatafuta na vitu vingine taratibu. Yeah.
Sasa ndio maana wanasemaga kuingia ni rahisi, kutoka ni shughuli.
Ndio maana nikasema kabla hujaenda kwenye kufungua hizi kesi za talaka kuna vitu vingi vya kuzungumza.
Na huyo mwenza wako.
Kwa hiyo kama ni ardhi mnajua, sio na mwenzako, yani wewe na mtaalamu sasa wa sheria ili akuelekeze ni vitu gani ufanye. Ili hata kabla hujaenda kufungua hiyo kesi labda uweke kama hizo unaitaka caveat huko ardhi uone, ili visije vikahamishika wewe haupo. Visije vikahamishika wewe kwenye pilika pilika zingine.
Okay.
Lakini kama ni vya kutafuta vikaratasi kama kabla huwa tunavionaga vionaga. Lakini ukikurupuka kwanza kwenda mahakamani alafu akajua kwamba huyu ameenda labda kunishtaki, akija anafisha vitu vyake, anahamisha kabisa. Hutoviona. Kwa hiyo unaandaa kabisa vikopi kopi vile. Yeah.
Na Mariam, nimekumbuka kuna kesi imetokea na mwaka huu hivi karibuni, kama sijui miezi miwili iliyopita au mwezi. Ilikuwa ni kesi ya madai. Madai, yani mwanamke aliolewa na ana cheti. Kesi utakuwa unaijua by the way. Ana cheti. Alikuwa na cheti cha ndoa huyu dada. Kwa hiyo mwanaume alivyofariki alipata confidence ya kwenda mahakamani kwa sababu alijua ana cheti cha ndoa. Lakini ikagundulika kwamba kile cheti, sijui nini kilitokea, ndio maana nauliza.
Alipopeleka kile cheti kilibatilishwa, kwamba ndoa yake ikaonekana sio halali, ilikuwepo ndoa kabla. Yaani nikachanganyikiwa kidogo pale, nikasema aisee, tutapigwa au tutapigwa sana.
Unachanganyikiwa na nini sasa?
Yaani mimi nina cheti
Cheti vipi? Sikiko batili. Na maana kulikuwa na ndoa.
sasa.
Yaani kuna vile vitu vya msingi kabisa kabla hujafunga ndoa unatakiwa kuvifahamu ambavyo vipo kisheria. Yaani cha kwanza ni kwamba kuna ndoa kati ya huyu na mtu mwingine.
Na mtu mwingine yani in fact
Na sisi Afrika bado, nadhani tuseme Tanzania, naona sisi wanawake hatujaweza hiyo, lakini tunapokuwa tunaenda kwenye ndoa. Lakini kwa wenzetu wazungu ama nchi zilizoendelea, wao wanafanya kabisa search, wanaita official search. Kama vile unaenda kununua ardhi, si unaenda ardhi kuangalia kwamba hii ardhi ina changamoto. Kwa hiyo ataenda kwa mfano hapa lazima uende Rita. Kuna ndoa iliwahi kuwepo.
Aha, ndo hicho nilichokuwa nataka kuuliza kwamba yani there is no way ya labda Rita, mimi nikipeleka jina langu kufunga ndoa na mwanaume mwingine, yani kwa mfano nikipeleka yale majina labda fulani fulani na fulani fulani, hamna uwezo wa kuonekana kwamba huyu hana talaka, ni mke wa mtu au mume wa mtu.
Sasa shida unajua iko wapi? Hiyo yani wewe usiwaachie mzigo serikali, usiachie mzigo mahakama, na usiwaachie mzigo wale wanaokufungisha ndoa. Inatakiwa wewe unaenda kufunga ndoa ndo ufanye, wanasema due diligence, ufanye ile upambuzi yakinifu wa yule ambaye anaenda kukuoa.
Research.
Tunafanya hiyo? Sisi hatufanyi.
Hatufanyi.
Mtu anakuambia tumeachana, hata umwambii hebu nipe cheti cha talaka.
Si penzi limekolea.
Umeona? Kwa sababu cheti cha talaka natakiwa hakupe uone. Lakini kama hakuna basi kaangalia, kwa sababu Rita anasajili ndoa zinasajiliwa kule. Lazima zisajiliwe kule.
Kwao nikienda kwa mfano mimi Irene Kamugisha, nimeenda pale nataka nitafute jina la Bwana Walter Odemba kwenye vitabu vya Rita, wataniruhusu?
Unaenda kumchungua.
Kwanza nitaruhusiwa?
Kwani unafanya wewe? Wao si ndio wanakuangalizia. Huyu bwana amewahi kuwa anaenda kunioa, tunaenda kufunga ndoa tarehe 20 mwezi wa ngapi, ama tunatarajia kwenda kutangaza ndoa yetu labda kanisani kwa mkuu wa wilaya ama ni ya Kiislamu na vitu kama hivyo. Sasa kwa changamoto kwamba ya Kiislamu ni wanne. Kwa hiyo wenye ndoa ya mke mmoja hasa. Hapo ndo changamoto inapokuja kubwa, ambayo kule itakuwepo sasa ipo kule. Kwa hiyo kwa kesi unayoizungumzia wewe ni kwamba kulikuwepo na ndoa ambayo hakuna talaka. Lakini akakosa zaidi kwamba hata yeye cheti chake alikuwa hajakisajili. Kwa kama kingekuwa kimesajiliwa angepata.
Kuna hilo swala jingine sasa.
Pamoja na kwamba kulikuwepo hiyo ndoa, ni sawa basi. Tuseme makosa yameshafanyika. Lakini kwa sababu na kulikuwa na ndoa nyingine ya kwake, amefunga ndoa halali, cheti chake kimesajiliwa, kwa hiyo wakafanya official search letter, wakakuta. Basi na yeye angepewa angalau kidogo, lakini bahati mbaya cha kwake nacho hakijasajiliwa.
Sasa hilo swala jingine very confusing hapo kwenye kusajili. Mimi si nimefunga ndoa jamani, si nimepewa cheti hapo, hakijasajiliwa?
Hakijasajiliwa bado.
Basi wengi hatujasajili vyeti basi.
Si ujaenda kuuliza. Yaani ni hivi, kwa kawaida ni kawaida kwamba yule anayekufungisha ndoa aende kusajili vile vyeti. Kuna muda anapewa kwamba nenda kasajili hivi vyeti vya hawa watu. Kwa hiyo yeye anaenda anachukua vyeti kule, anakuja anavitumia, anafungisha ndoa, kwa sababu lazima awe na kibali cha kufungisha ndoa. Kwa hiyo vikiisha anarudisha zile kopi zote za alivyofungisha ndoa, anapeleka, wanampa vingine. Kwa hiyo ni kopi sikimu utakuwa navyo wewe viwili na yeye anacho kingine.
Anarudisha kopi.
Kwa hiyo anarudisha kule. Kwa hiyo kule nako anasajili ndoa ngapi zimefungwa kwa miezi ndani ya miezi mitatu, kuna ndoa ngapi zimefungwa Dar es Salaam, ndoa ngapi zimefungwa hivi. Kwa Tanzania kuna ndoa hivi zimefungwa.
Kwa hiyo ukifunga bomani.
Pia kinapelekwa. Achilia bomani, hata ukifunga ndoa za mila. Kwa sababu ndoa za kimila mkimaliza kufunga, hili swali nilipata tena juzi. Mkimaliza kufunga ndoa ya kimila pale, yule huwa ni wanaita makatibu tarafa, ule uongozi wa kama ni kijiji ni nini, wao ndo wanapata taarifa hiyo na wao ndo wanaenda sasa, wanakuletea cheti, Watakusainisha kwamba ni ndoa ya kimila na watapeleka kwenda kukisajili.
Kwa pale mnapofunga ndoa, mnapomaliza kuvishana pete na nini, mkasaini kile cheti, kumbe pale hamjasajili bado.
Pale hamjasajili. Kwa hiyo inawezekana baada ya miezi 3 sasa mkanyanyuka, mkaenda kuangalia kama kule imesajiliwa. Kama mjasajiliwa sasa wao watadili na yule ambaye wao walimpa kazi ya kukufungisheni wewe ndoa. Na watasajili. Wakikubaliana watasajili. Sasa kusajili hapo wewe moja kwa moja una uhakika kwamba ndoa yangu imesajiliwa.
Kumbe basi hivi vitu hatuvijui ndugu yangu.
Na nadhani tu Lita, sijajua kama wana mfumo ambao unaweza ukaingia ukaangalia, sijakuwa na uhakika.
Hatuvijui.
Nadhani itakuwa tufike hapo kwamba ambavyo ukiingia labda ni mimi ni wakili naingia najiona kwanza kwenye ndoa tufike hapo kwamba nikienda tu nikaangalia ili nikamgisha najua kabisa amefunga ndoa na bwana fulani fulani.
Yes, na imesajiliwa.
Na imesajiliwa. Si ndio maana kwamba kama iko kwenye mfumo sasa, kama NIDA ambavyo unaingia NIDA unajua kabisa hiki kiko kwenye mfumo.
Kwa hiyo kama kuna usajili, na maana hakuna ndoa zitajirudia. Mtu huyo labda huyo mtu abadilishe jina.
Hazitajirudia.
Si ndio?
Labda abadilishe kwanza, abadilishe jina, yaani afunge ndoa kwa jina lingine.
Hapo ndo only that.
Na kuna vitu ambavyo vina, kwa mfano amebadilisha jina, amekuwa Muislamu, akibadilisha dini ndoa ile ya kwanza inakuwa imekufa. Yani kwa mfano wengi wanafanya akitaka kumkomoa mke wake, labda alikuwa Mkristo, walifunga ndoa ya Kikristo Alafu yeye anaenda na yule aliyemtaka anafunga naye ndoa ya Kiislamu. Sasa ukishabadili dini, ina maana ndoa uliyofunga kwa Kristo simekufa.
Wow. Asante kwa kunielimisha. Nikitoka hapa naenda kuangalia usajili kule kama ulikamilika au namna gani, kama vipi turudie tena.
Cheti ukaukamilishe ni muhimu, sio swala tu la talaka. Ni muhimu kwenye vitu vingi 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 vingi. Ni muhimu, unaweza ukapata leo unatakiwa kwenda nje ya nchi, ni muhimu. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo wewe vinakuhitaji uwe na umesajiliwa kule.
Kwa kuwa na cheti kumbe sio issue. Issue ni kusajili.
Tena unaona kama sasa hivi tumepata tuna watu, tuna viongozi wetu wa dini, tuna utitili wa viongozi wetu wa dini. Tunawaamini wanatufungisha ndoa. Lakini una uhakika kwamba yeye amesajiliwa kufungisha ndoa? Unamuuliza kwamba bwana amesajiliwa, wengi wamedondokea pia hapo. Kanisa lilikuwa hapa, alifunga ndoa mwaka 2018, napata sana kesi nyingi pale. Alafu namuuliza mchungaji, yani kanisa ulofungia ndoa, anasema lilishahama pale. Huyo mchungaji yuko wapi? Hayuko tena. Cheti kwa kifuatilizia wapi? Zile bashasha bashasha za harusi watu kumbukaga hata vyeti. Unasaini unaacha hapo. Hivyo. Kwa hiyo unakuta wengi hawajasajiliwa kule, kwa hiyo hata cheti chako alikipata wapi huwezi kujua. Labda alipata nakala plain akaitoa kopi, aliingia mtandaoni akaprint, hujui.
Mambo ni fire. Haya, tumeelewa elimu hiyo Da Mariam. Asante kwa kutuelimisha sana. Na swali kidogo la kuhusu hii sheria ya ndoa hii ambayo mnaitumia, mnaiapply saa hii. Hivi na mabadiliko yote haya, kwa sababu nili Google tu, ikaja sheria ya ndoa mwaka 1971. Nikaona muda mrefu kweli sheria imetungwa. Mwaka 1971 tunaitumia mpaka leo.
Hujaiangalia vizuri, lakini imefanyiwa marekebisho 2019.
Marekebisho ambayo yana
Wanasema yana reflect hizo current issues zote, lakini bado tunakataa. Kuna vipengele bado vinatutesa wanawake. Mojawapo ni ndoa za mapema. Umesikia hiyo kelele za ndoa ya miaka 13, 14, ndoa za mabinti. Lakini tukija huku sasa kwenye mali, umiliki wa mali, bado kuna kifungu kinasema mwanamume anatakiwa kumtunza mwanamke. Labda pale ambapo mwanaume hana uwezo huo, amekuwa incapable wa kumtunza, ndo mwanamke amtunze. Sisi wanaharakati wa maendeleo ya wanawake tunasema hicho kipengele kina unyanyasaji ndani yake. Kwa sababu kitendo cha kumpa mwanamume majukumu ya kumtunza mke ndio hicho kinacholeta unyanyasaji, kwa sababu yeye akikuachia 2000 ni sawa, akikuachia 3000 ni sawa, wewe una yako. Ndicho kwa nakisema, ukiwa na yako haitakiwi kununua vitu, anakupiga nayo hiyo hiyo, mimi ndo natakiwa kukutunza. Mahakamani tafsiri wanatumia sheria kutafsiri. Kwa hiyo kipengele kinge, kwa sababu sasa hivi ni wote tunatafuta, basi mwanamume anaweza kumtunza mwanamke na mwanamke anaweza kumtunza mwanamume, ili inapokuja swala la maamuzi tukae meza moja tufanye maamuzi yanayohusu mali. Ukiendelea kumpa hiyo pawa mwanaume peke yake, Hawatunzi, lakini anaendelea kuwa na maamuzi. Yaani hela yako alafu anaipangia maamuzi.
Mm.
Kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuku. Kwani umepika samaki na mimi sijaacha hela samaki. Sasa unajiuliza jamani, hata kisamaki tu.
Mm.
Mimi kwani samaki wasipikwe humu ndani, kuku asiliwe. Kwa sababu ana uwezo huo na amepewa hiyo power.
Yeah.
Lakini kuna kifungu kingine ambacho kina kuthibitisha mali tumesema.
Mm. Mm.
Kwa nini nithibitishe? Nilikuwepo.
Mm.
Cheti changu cha ndoa ndo kithibitisha, yani cheti cha ndoa na hati ya manunuzi ithibitishe kwamba mimi kuna mchango wa nguvu ya pamoja.
Inafaa ijulikane. Mm. Mhm.
Kwa nini tena nianze kutafuta karatasi za mwaka, nimeolewa 2002, nianze kutafuta karatasi za mwaka 2002 kuthibitisha vitu vya mwaka 2028? Ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo bado vina hivyo vipengele tungetamani vibadilishwe.
Ibadilishwe.
Kwa hiyo kuwa ya zamani ni ya zamani.
Mm.
Lakini tunatamani sheria pia ya ardhi.
Mhm.
Tunatamani sheria ya ardhi ambayo yenyewe imeshasema kwamba mali ya mwanamume na mwanamke wanamiliki mali under occupancy kwa umiliki wa pamoja. Lakini kumekuwa na changamoto hata kwa hao wanaume ambao anatamani aniandikishe mimi jina langu.
Mhm.
Hawezi, kwa sababu ili tuende aweze kuniandikisha mimi, kuniongeza kama miliki mwenza, lazima alipe wanaita capital gain tax ambayo ni nyingi, asilimia karibia 3.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo 3% analipa nani? Kwa sababu hapa tubadilishani hela, ujue.
Mm.
Ni yeye tu ameamua na mimi niwe miliki mwenza.
Miliki mwenza.
Sasa inapotuhitaji sasa tuanze tena kulipa na mapato TRA, tuanze kulipa sijui stamp duty, sijui tuanze kulipa nini. Hii nayo inaleta mgogoro mkubwa. Kwa hiyo mwanaume anasema bwana tutafanya, si unajua vitu tunahitaji hela hivi.
Mm. Kila siku anaahirisha sasa.
Vinahitaji hela hivi. Kuna shangai hata mwanaume alikuwa na nia njema, lakini nia njema inaondolewa na ile mchakato kuwa ni mgumu.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna yani ni tuseme ni wito kwa mamlaka ya ardhi, labda kwa kamishna wa ardhi, angefanya tu exemption tu kama zinazofanyika zingine.
Yeah.
Akaitoa hiyo kwamba jamani, akija ni mmiliki mwenza mke na mume walete cheti pale, ibadilishwe tu, waingizwe majina ya wote wawili. Yaani mambo yawe mepesi hivyo.
Sawa sawa. Alright. Kwa hiyo kwa kumalizia, dada Mariam, meza hii huwa tunatoa suluhu.
Yeah.
Huwa tunatoa suluhu. Kwa hiyo wewe ungewashauri nini wanandoa? Wafanye vitu gani ili wasiingie kwenye migogoro? Yaani wazingatie nini ili wasiingie kwenye migogoro? Tumefurahi, tumepata uelewa, lakini sitamani watu waachane.
Yeah. Kwa kweli inauma sana.
Sitamani.
Unajua ardhi ndoa, kigezo kimoja kabisa cha kufunga ndoa ni kwamba muwe mna nia ya maisha ya kudumu ya pamoja, nia ya kuishi kwa maisha yenu yote yaliyobaki.
Ya pamoja. Nia. Mhm.
Lakini kitu cha kigezo cha pili ni ile willingness, utayari, hamu ya kuwa na yule mtu.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu viwili vidumishwe kwa hawa wanandoa.
Mm.
Yaani visitokee vitu vingine vikaribu nia hii hapa ya kuishi pamoja siku zote za maisha yenu, nia ya kuwa na huyu mwenza wako siku zote ukadumu naye. Kwa hiyo hapo hata ikija habari za umiliki, tunaona ni sawa tumiliki wote, kwa sababu si tunaishi wote maisha yetu yote.
Mm. Mm.
Yaani lolote, ugomvi ukija hamtauona ugomvi, mtaiona ndoa yenu.
Mm.
Kwa sababu changamoto inayofanya tu ugomvi utupikishe mahakamani ni kwa sababu sisi tunauona ugomvi, hatuioni ndoa.
Mm. Mm.
Kwa nini tunagombana? Tunagombana kwa sababu mimi ni mke na mume, tumeitafuana kwenye jambo, kwa hiyo tunaliweka sawa ili ndoa yetu iende sawa.
Mm.
Lakini ukiona ugomvi, unataka kuniua, ulitaka kuniua, sikutaka kukuua, ila nataka niweke mambo sawa. Kwa hiyo tukiwacha ugomvi pembeni alafu tukajiona sisi na tukaiona ndoa, unajikuta maisha yameenda vizuri. Lakini tuangalie vilivyopatikana watoto.
Mm.
Tuangalie watu wanaoitegemea ndoa yetu.
Yes.
Unajua tunaendelea kukua.
Mm.
Tumekuwa sasa wazazi pande zote mbili ni wazee sasa, wanahitaji kutunzwa, watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kupata maisha bora, wanatutegemea sisi kama wazazi.
Mm.
Tuangalie watoto wanaoteseka barabarani, walioko vituo vya kulelea yatima vimejaa mpaka wanaomba msaada. Vitu vyote hivi ni kwa sababu ya migogoro inayotokea kwenye ndoa. Kwa hiyo tukiviona hivi vitu vyote vitatusaidia kudumisha umoja wetu.
Mm. Sawa sawa. Jamani, mdau wa Fix You, huyu ni Advocate Mariam Kisimbe. Yeye ni mtatuzi na msuluhishi wa migogoro hususan ya kifamilia. Ametuelimisha leo hapa, tumepatwa kujua mambo mengi sana. Kwa wewe mwenzangu ambaye hujasajili cheti, Nenda kasajili cheti cha ndoa ndugu yangu. Kumbe baada ya kufunga kuna namna unaweza ukakosa haki zako za msingi kwa kuto kusajili iko cheti. Kwa hiyo tufuatilie mambo ya msingi aliyoyazungumza ili tuweze kuboresha na sisi mahusiano yetu vizuri, huku tukiwa na uelewa hasa wa nini cha kufanya. Kwa hiyo Damaria, mtakuomba uwatajie wadau wa kipindi hiki na wana SNS, uwatajie namna gani mtu akihitaji kukupata akufikie.
Okay. Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kwa Mary Kisimbe TZ. Kule tunaelimishana, tunazungumza, tunaambiana hiki na kile. Lakini napatikana kwa 0686 28 57 59. 0686 28 57 59. Huko nako pia watu tunazungumza. Ukitaka tuzungumze kibiashara, tutazungumza kibiashara, lakini kama tunahitaji kuzungumza kwa huduma, tutazungumza kwa huduma. Lakini pia tuna shirika letu, tuna magrupu yetu ya online Vision of Marriage, huko nako tunafundishana vingi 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 vingi. Kwa hiyo kwa wanawake karibu sana. Napatikana kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Sinza Mori, majengo ya TAMWA. Kituo kinaitwa Kituo cha Usuluhishi. Tuko pale tunatoa msaada wa kisheria, lakini pia tunatoa ushauri unasihi. Karibuni sana.
Alright. Haya, huyo ni Advocate Mary Kisimbe na mimi host wako naitwa Irene Kamugisha. Niko Instagram kama Irene Kamugisha underscore na TikTok ni Irene Kamugisha. Hii ni mitandao mingi ambayo niko active zaidi nafikiri. Na Facebook nipo kama Irene Kamugisha. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia huko, ukaleta issue yako. Mungu amenipa hii baraka ya kukutana na watu wazito kama hawa, basi namna gani na mimi naweza nikakuconnect. Kama sijakuconnect basi utakutana na content hapa ya kukusaidia ili uweze kuvuka salama. Asanteni sana, tukutane tena episode ijayo.